Timu ya utafiti ina jumla ya wakufunzi 9 pamoja na wadadisi na wasimamizi 33 ambao wataenda kufanya kazi ya kukusanya taarifa katika mikoa mitatu. Mikoa hiyo ni mkoa wa Mwanza, mkoa wa Geita na mkoa wa Simiyu. Madhumuni ya mafunzo haya ni kuwawezesha washiriki kufahamu taratibu zote zinazohusu kazi ya ukusanyaji na taarifa na mbinu zinazotumika ili kupata taarifa sahihi kutoka kwenye kaya husika. Kuwa kazi hii tutaitekeleza sisi NBS, tutaitekeleza kwa kiwango kikubwa kabisa. Narudia tena, kazi hii tutaitekeleza kwa kiwango kikubwa kabisa. Ndugu mgeni rasmi, duniani wanafalsafa wanasema hivi: no quality statistics, no right to speak, no decision making, no formulation of policies. Kwa mantiki hiyo, mafunzo haya ni muhimu kwani yametujengea msingi mzima katika kuhakikisha tunapata takwimu sahihi zitakazosaidia ufanyaji wa maamuzi katika nchi. Uwepo wako hapa pia unatutia nguvu sisi sote ya kuhakikisha kazi hii tunaifanya kwa bidii. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunafahamu kuwa ni jukumu la NBS kuhakikisha kuwa takwimu hizi zinasambazwa katika ngazi zote za utawala ili kuweza kutumika katika mipango ya maendeleo ya wananchi. Kazi hii tutaifanya mara ripoti hii ya utafiti itapokuwa tayari, na tutashirikiana na ngazi zote za kiutawala katika mkoa na wilaya kwa ujumla. Ndugu mgeni rasmi, mwisho lakini si kwa umuhimu sana, ninawashukuru wafanyakazi wote wa NBS kwa jitihada tunazozifanya mpaka sasa kwa kuendelea kutekeleza utafiti huu, na nitakuwa mchoyo wa fadhila iwapo sitawashukuru TASAF kwa kufanya kazi kwa karibu na NBS tangu mwanzo wa maandalizi ya utafiti huu mpaka kufikia hatua hii leo.
Uko katika mikoa mitano ambapo Mwanza, Geita na Simiyu ni mmojawapo. Na Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ilipata fedha kutoka kwa wadau wa maendeleo, nchi ambazo zinazalisha mafuta kwa wingi wanaitwa OPEC, kiasi cha dola milioni 50 ambayo ni takriban bilioni 132.5 kwa ajili ya kutekeleza mradi huu, na utekelezaji wake umefanyika katika mikoa ambayo tumeitaja. Ni mikoa mitano. Katika hiyo mikoa kuna halmashauri 33, lakini pia kwenye utekelezaji kwenye vijiji na mitaa, mradi huu unatekelezwa kwenye vijiji na mitaa 793. Ndugu mgeni rasmi, fedha hizi ni juhudi za serikali katika kutekeleza miradi kwenye maeneo yenye upungufu wa huduma za jamii, maeneo ambayo yana kipato duni na kusaidia makundi maalum katika jamii. Fedha hizi zimetumika kunusuru kaya zenye upungufu wa huduma za elimu, afya, maji na kuinua uchumi wa kaya. Mradi pia unatoa ajira za muda kupitia miradi ya ujenzi na pia kutekeleza miradi ya kuongeza kipato kwa makundi maalum katika jamii. Na fedha hizi pia zimewezesha kuongeza uwezo wa halmashauri katika kutekeleza miradi ya kijamii mingi zaidi ikilinganishwa na halmashauri ambazo hazikupata fedha za mradi huu. Ndugu mgeni rasmi, kufikia Juni 2024, jumla ya miradi takribani 1500, hii ni miradi ya kijamii, ilikuwa imetekelezwa katika mikoa hiyo mitano ambayo tumeitaja, halmashauri 33, vijiji na mitaa 793. Na miradi hii kwa kifupi tumesema ni ya kijamii iliyotekelezwa ni pamoja na madarasa, nyumba za walimu, ofisi za walimu, Jengo ya utawala, vyoo vya shule, mabweni, zahanati, nyumba za watumishi wa afya, ujenzi au ukarabati wa mifereji ya umwagiliaji pamoja na mabwawa na miradi ya kutunza mazingira. Na miradi hii imelenga kukuza kipato cha kaya ikiwa pamoja na wafugaji, ushonaji, kilimo, bustani, mashine za kusaga pamoja na mashine za kusaga. Ndugu mgeni rasmi, baada ya kuwa mradi huu umetekelezwa, matarajio ni kwamba walengwa watakuwa wameweza kujiandalia mazingira ya kuwa na uhakika wa kupata huduma za kijamii, kuboresha upatikanaji wa kipato katika kaya na kwa ujumla hali za maisha yao.
Kwa hiyo ni matumaini yangu kuwa baada ya mradi huu kutekelezwa, matokeo ya taarifa ya tafiti yataleta picha tofauti, yaani kaya za walengwa zinazoonyesha kuwa bora zaidi kimaendeleo, hususani katika kuboresha kipato, fursa na uwezo wa kugharamia mahitaji muhimu. Lakini pia hii itarahisisha kujua, kwa sababu tunafahamu tunapotekeleza hii miradi kupitia zile fursa tunazozipata, unapoambiwa kwamba unafikia muda unatakiwa kugraduate, huwa inakuwa ni changamoto kiasi kwamba mtu kumwambia kwamba sasa hivi wewe unatakiwa uende stage nyingine huku waingie wengine, kukubali ile jambo kidogo inakuwa ni mtihani. Kwa hiyo kwa utafiti huu utaweza watu waelewe kwamba jambo lolote linapofanyika linatakiwa lifikie mwisho ili masuala mengine yafanyike na yaendelee. Hakuna jambo ambalo linafanyika hivyo hivyo kila siku halifiki mwisho. Vile vile napenda kutoa wito kwa viongozi wa mitaa na vijiji kutoa ushirikiano wa kila hali kwa watendaji wa ofisi za taifa ya takwimu watakapofika katika maeneo yenu kwa lengo la kukusanya taarifa za utafiti. Vile vile napenda kutumia fursa hii kuwaomba wananchi kwa ujumla waendelee kutoa ushirikiano wakati wa zoezi itakapowadia katika maeneo yao. Kufanya hivyo kutawezesha serikali kufanya tathmini ya ufanisi wa utendaji wa mradi huu kamilifu. Ndugu washiriki, napenda kuipongeza Ofisi ya Taifa ya Takwimu kwa kuandaa vyema zoezi hili. Ukweli zoezi la kufanya tafiti linakuwa si rahisi, lakini kutokana na umahiri wenu najua mtaweza kufanya kazi hii kwa umakini. Aidha, napenda kuipongeza TASAF kwa ushirikiano wao mkubwa wa kiufundi na kutoa miongozo mbalimbali wakati wote wa maandalizi ya shughuli hii. Pia napenda kuishukuru shirika la nchi zinazotoa mafuta kwa wingi duniani OPEC kwa kuhakikisha kuwa zoezi hili linafanikiwa kwa kutoa rasilimali fedha.
Na tunapenda kuahidi kwamba tuna imani hii kazi itafanyika kwa uweledi mkubwa katika ukusanyaji wa takwimu. Tutakuwa pia na ufuatiliaji wa karibu kuhakikisha kwamba takwimu zinazokusanywa ni za usahihi na zenye ubora, kwa sababu sisi Ofisi ya Taifa ya Takwimu mara nyingi huwa hatuangalii kukusanya data tu, tunaangalia usahihi wa data na ubora wa data inayokusanywa, kwa sababu baada ya kukusanya hizo data huwa uchambuzi ndio unaofanyika ili kuweza kutoa tathmini. Kwa hiyo tuna imani kwamba tutakuwa na takwimu sahihi zenye ubora ambao hatima ya siku tutaona hali ya miradi mbalimbali ambao wamewekeza wa TASAF katika mikoa hii ambayo ni lengo, mkoa wa Mwanza, Simiyu na Geita, inaonyesha hali gani, wapi kuna changamoto, ili hawa wenzetu wa TASAF wajue waelekeze wapi nguvu zaidi. Ni kupitia hizo takwimu ndio wataweza kuona sasa waelekeje. Bila takwimu hawatajua wapi kuna changamoto, sehemu gani waweze kuboresha. Kwa hiyo tunashukuru kwa hilo na tunawaahidi kwamba tutafanya kazi hii kwa weledi mkubwa mpaka itakapokamilika.